Katika dunia sasa ya kidijitali, status za WhatsApp na Facebook zimekuwa sehemu ya maisha ya kila siku. Vijana wengi wanazitumia kuonesha hisia zao, kuonesha hali ya maisha au mambo ya kila siku. Lakini je, status yako inakusaidia au inakuharibu? Kuna vijana hawajafanikiwa bado, hawana kazi ya kudumu, hawajafungua biashara, wengine hawajakamilisha masomo. Lakini status zao zimejaa maneno ya kejeli, zimejaa mizaha isiyo na maadili, zimejaa picha zisizo na tija au wakati mwingine matusi. Wengine wanachagua kuweka miziki yenye maneno ya kukatisha tamaa au ya kihuni. Wanasahau kuwa kile wanachokiweka kinaweza kuwa kioo cha maisha yao ya ndani na kinaweza kuwa kizuizi au daraja kuelekea mafanikio yao. Kwa nini status ni muhimu? Status ni sehemu ya chapa yako binafsi. Waajiri na wateja wanaweza kuangalia huko. Ni jukwaa la bure la kuelimisha na kujitangaza. Inaweza kuhamasisha ama kuharibu mtu mwingine. Badala ya kupoteza nafasi hiyo muhimu, ni muda wa kubadili mwelekeo. Jitahidi status zako ziwe na maarifa, ziwe na maombi, ziwe na nukuu za mafanikio, ziwe na habari za maendeleo, tangazo la bidhaa ama huduma unayouza, ushuhuda wa mafanikio au changamoto zako za kujifunza. Ziwe na kipande cha video au ibada au hotuba ya kutia moyo. Vitu 10 muhimu ambavyo kijana hapaswi kuweka status. 1, matusi au lugha chafu. Huwezi kujenga heshima ukiwa unawatusi wengine. 2, picha au video za utupu au uchochezi. Vinaharibu taswira yako ya kiroho na kijamii. 3, miziki ya kihuni yenye ujumbe wa kihalifu au kingono. Inajenga hali hasi kwenye nafsi yako na ya wengine. 4, maneno ya kukata tamaa kila siku. Huwezi kufika mbali ukiwa mtumwa wa huzuni zisizoisha. 5, kejeli au dhihaka kwa watu wengine. Hii ni ishara ya tabia duni. 6, mambo ya kifahari ya bandia, yaani maisha ya kuazima, kuonesha mali ambayo sio yako. Hujenga shinikizo la kijamii na kukufanya uishi maisha yasiyo halisi. 7, taarifa za uongo au propaganda za kisiasa bila uhakika zinaweza kukupotezea uaminifu. 8, kila siku mapenzi, drama au migogoro ya mahusiano. Si kila mtu anahitaji kujua matatizo yako binafsi. 9, picha za pombe, sigara na mihadarati zinaondoa heshima yako mbele ya watu wenye malengo. Lakini 10, kiki au kejeli za kutafuta likes au views bila maadili zinaweza kukupatia umaarufu wa muda, lakini si heshima ya kudumu. Status yako ni kioo cha akili yako. Kile unachoweka ndicho watu wanajua kukuhusu. Badala ya kuifanya status iwe sehemu ya kutupa hasira au kuigiza maisha, ifanye iwe daraja la kuonesha akili zako, maono yako na maadili yako pia. Kumbuka, unapojenga jina lako, unajenga mustakabali wako. Anza leo. Weka status yenye maarifa, weka status yenye mwelekeo, weka status na thamani.